Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Ni kusii uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Lakini pia kama haujawahi kusikiliza ushuhuda wa Nabii Aston Adam Mbaya, ni kusii tu ufuatilie ushuhuda huu kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 29. Hakika hautabaki kama ulivyo. Na sasa tunaendelea na ushuhuda wa Moses Lushiku sehemu ya 17. Katika sehemu hii atazungumzia kondoo na mbuzi nyakati za mwisho. Kulikuwa na kutembelewa na Mungu siku ya Jumanne tarehe 24 Julai 2007. Siku hii Bwana Yesu Kristo mwenyewe alikuja kututembelea kanisani. Alifuatana na malaika wakuu Mikaeli na Gabrieli. Walikuja na Bwana alianza kuzungumza nasi kuhusu kunyakuliwa kwa kanisa. Nitarudia kabisa maneno ambayo Bwana Yesu Kristo ametuambia kanisani. Bwana alisema, "Je, unajua kwa nini nilisema nitamtuma Roho wangu katika siku za mwisho?" Yoeli 2:28. Ingawa alikuwa amekuja tayari siku ya Pentekoste, Matendo 2 mstari wa 4. Bwana alisema, imeandikwa ya kwamba katika siku za mwisho nitamimina Roho yangu juu ya wote wenye mwili. Lakini tunajua kwamba Roho Mtakatifu amekwisha kuja katika siku ya Pentekoste. Je, haijaandikwa katika neno langu kwamba kuna Roho mmoja, Waefeso 4:4, ambayo imeshuka siku ya Pentekoste? Basi kwa nini nitamtuma Roho wangu tena siku za mwisho ingawa alikwisha kuja? Bwana Yesu alisema, lazima mfahamu kwamba katika siku za mwisho, wakati Roho yangu itakapowashukia watu wangu, kanuni ya Pentekoste itarudiwa. Ina maana kile kilichotokea siku ya Pentekoste kitatokea tena katika siku za mwisho. Matendo 1:13 hadi 14. Walipokwisha kuingia ndani, wakapanda katika chumba cha ghorofa ambako walikaa Petro, Yakobo, Yohane, Andrea, Filipo, Tomaso, Bartolomayo na Mathayo, Yakobo mwana wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda nduguye Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wale wanawake na Mariamu mama yake Yesu na pamoja na ndugu zake. Siku ya Pentekoste ilipofika, waamini walikuwa wamekusanyika pamoja mahali pamoja huko Yerusalemu. Bwana Yesu alisema, hivi ndivyo hasa vingetokea siku ya mwisho. Katika siku ya mwisho, roho ya Pentekoste itawafanya watu wangu kuwa na tabia ya kukusanyika pamoja katika ushirika. Roho Mtakatifu atawafanya watu wangu kuwa na roho ya kukusanyika. Watapenda kukusanyika kama ilivyoandikwa, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakaao kwa umoja. Ni kama mafuta ya thamani kichwani yashukayo ndevuni, ndevuni mwa Haruni. Zaburi ya 133. Bwana Yesu alisema, kusanyiko ni roho ya Pentekoste, na katika siku za mwisho nitamimina roho ya Pentekoste katika kanisa langu tena, ambayo ni ibada ya ushirika na kukusanyika. Bwana Yesu alisema, katika siku za mwisho roho yangu itashuka juu ya wale tu ambao ni washiriki wa kanisa ambalo linawakilishwa hapa na chumba cha juu. Watu watakuwa na mwelekeo wa ushirika na kuwa katika mkusanyiko wa kanisa. Upendo wa ushirika katika kanisa ni kiwakilishi cha roho ya Pentekoste ambayo inabidi ishuke kuwakusanya wanawali wenye hekima. Bwana Yesu aliniambia, kabla ya unyakuo, roho ya kukusanya itawauisha watu wangu. Biblia inasema watu wote waliokusanyika pamoja katika kusali pamoja na wale wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Kisha Bwana akawaambia kusanyiko, ni lazima nyote mpate madaftari yenu ili kuandika. Siku hiyo tulikuwa waumini 40 kanisani. Sote tulitii maagizo ya Bwana na sote tulichukua madaftari na kalamu ili kuandika ushauri wa Bwana.
Kisha Bwana akatuagiza tusome Mathayo 25. Wakati mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu wake, mataifa yote yatakusanywa mbele yake, naye atawatenganisha watu mmoja na mwingine, kama vile mchungaji anavyotenganisha kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo upande wa kulia na mbuzi upande wake wa kushoto. Mathayo 25 mstari wa 31 hadi ule wa 33. Bwana Yesu alisema, kwa msingi wa kifungu hiki, kwa wale ambao watakuja kulia kwangu ni Wakristo ambao wameonyesha nguvu wakati wa kutembea kwao mwishoni mwa nyakati. Walikuwa na nguvu. Bwana alisema, wale wanaoitwa mbuzi ni waumini ambao walikuwa dhaifu katika mienendo yao katika nyakati za mwisho. Bwana akasema, ngoja niongee na wewe nichambue wasifu wa mbuzi kwenye maandiko. Mbuzi ni mnyama mwenye dhambi na makosa ya watu yaliwekwa juu yake, kisha akapelekwa jangwani ambao ni makazi ya watu. Mambo ya Walawi 16 na mstari wa 10. Bwana alisema, hii ndiyo sura ya Mkristo muasi, mkaidi na anayeishi katika udhaifu, ambaye pamoja na juhudi zilizowekwa za kumsaidia kutubu na kujitakasa, bado anashindwa kujibu juhudi hizo. Amechukua sura ya mbuzi. Hii ni taswira ya Mkristo ambaye hana mizizi ya kumtumikia Mungu na hana kanisa la kuhudumu kama mshiriki. Wakristo wa aina hii wanashindana na upotovu wa kiroho. Hili ni kundi la waumini ambalo mchungaji amewaacha, ambao wanaishi kama mbuzi. Wanaishi maisha bila kutimiza kusudi ambalo wamekusudia. Bila shaka ni hali ya kukatishwa tamaa na Muumba. Hata hivyo, mwanakondoo anadhihirisha katika madhabahu mbalimbali za Holocaust. Mwanakondoo ni taswira ya mwamini ambaye anajua jinsi ya kupitia athari ya mateso ambayo mtu anavumilia ili kuishi maisha safi na mapenzi ya Mungu. Madhabahu na sadaka inawakilisha Wakristo ambao wamekomaa na wanashiriki katika kazi mbalimbali za kanisa. Kuchinjwa kwa mwanakondoo ni sura ya Mkristo aliyekubali mateso ndani ya kanisa ili kazi ya Mungu isonge mbele. Kitendo cha kumchukua mwanakondoo na kumchoma juu ya madhabahu ni picha ya muumini kuteseka katika huduma ya Mungu katika kanisa kwa ajili ya kazi ya Mungu kuwa bora zaidi. Mkristo anayefanya kazi ya Mungu kanisani ni picha ya mwanakondoo aliyeinuliwa juu ya madhabahu na kuteketezwa kwa moto. Atakuwa miongoni mwa wanakondoo watakaokuja upande wa kuume kiti cha enzi cha Bwana katika siku ya mwisho. Kufanya kazi kanisani maana yake umekubali kuvumilia mateso na moto wa madhabahu. Bwana alituambia, je, haikuandikwa ya kwamba mimi nimewafanya ninyi kuwa ufalme na makuhani? Kuwa makuhani maana yake ni kushiriki katika kazi ya Mungu. Kushindwa kushiriki katika kazi ya Mungu kuna maanisha kwamba hautendi kazi ya kuhani. Lakini nimewafanya ninyi kuwa ufalme na makuhani. Nawe umewafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Ufunuo 5 na mstari wa 10. Hivyo ufalme wa mbinguni ni wafanyakazi na watumishi. Kuna watu wanakuja kanisani lakini wanakataa kutumikia na kushiriki. Bado imeandikwa, ninyi ni ufalme wa makuhani. Hawafai wasifu wa mwanakondoo ambaye anainuliwa juu ya madhabahu ya Holocaust kwa ajili ya huduma katika kanisa na kuvumilia maumivu kwa ajili ya kazi za Mungu kusonga mbele. Wale ambao ni watumishi katika kanisa wanainuliwa juu ya madhabahu kwa sababu wao ni wanakondoo. Nakumbuka nilikufa masaa 10 na niliona watu walioaga dunia. Miongoni mwao walikuwa Wakristo waliozuiwa kuingia katika lango la mbinguni. Walikuwa wakiomba rehema. Mara nikamwona yule malaika aliyetumwa kwa kanisa la Kristo akitua kwenye lango la mbinguni. Wakati huo nilimwona malaika mmoja akielekea kwa Mkristo aliyekuwa mlangoni mwa watu kwenye lango la mbinguni. Akamwambia, nakujua wewe, lakini wewe hunijui. Mimi ni malaika wa kanisa lililokuwa nyuma ya nyumba yako, ambayo ilipaswa kuwa kanisa lako.
Nilikuwa nikikusubiri ili nikubariki na mara utakapokuwa mshiriki wa kanisa langu, lakini ulikataa kujiunga na kanisa licha ya msisitizo wa Roho Mtakatifu moyoni mwako. Kwa kujiunga na kanisa hilo, mchungaji alitakiwa kukufundisha ujumbe sahihi ambao utakutakasa na kwa ajili ya mbinguni, lakini ulikataa. Nilikuwa nikikungoja ili nikubariki na mara unapokuwa mshiriki wa kanisa langu, lakini ulikataa kujiunga na kanisa licha ya msisitizo wa Roho Mtakatifu. Huingii kwenye lango la mbinguni. Nilimwona malaika akimwonyesha mtu huyu upande wa kuelekea kwenye makao ya wafu ambako moshi mweusi ulikuwa ukifuka. Mpendwa, kumtumikia Mungu kanisani maana yake ni kustahimili mateso na moto wa madhabahu, maana mwanakondoo anatakiwa kuinuliwa madhabahuni. Hatuwezi kuruka moto wa madhabahu kwa sababu kama mchungaji anavyotenganisha kondoo na mbuzi, atawaweka kondoo upande wake wa kulia na mbuzi upande wake wa kushoto. Amen. Asante kwa kushiriki katika sehemu hii ya 17 ya ushuhuda wa Moses Lushiku. Nikusihi uendelee kufuatilia sehemu inayofuata, kwani ushuhuda bado ni mzito. Kama utahitaji usaidizi wa kiroho katika Injili ya Utakatifu, basi ni kushauri ufike Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi jinsi ya kufika kanisani, 0673 081 038. Mungu akubariki.